Binafsi yangu mimi ni Mnyakyusa, na ni Mnyakyusa, hilo nilitaka kulisema japo mmegundua. Unajua Mnyakyusa sio lazima ajitambulishe. Rangi utamuona, na wengi wanakuwa na mianya. Nafikiri mtamuona hata Dr. Chris. Na hii ukiwa Mnyakyusa zamani ilikuwa kama kesi. Kwa sababu nyumba, kwa mfano nilipopanga pale, sijui wanaona Wanyakyusa ni vitu gani. Yaani vitu vya kutisha vikitokea wanasema muamshe elimu. Jamani, mimi mwenyewe ni mwanadamu. Swala la nyoka hadi niamshwe mimi? Nyoka yuko kwa nyumba, mwamshe elimu hadi auwe. Jamani, Wanyakyusa ndio makatili kiasi au kuwa tu mweusi ni kosa. Na kwamba vitu vyote vya kutisha unaweza kuviua wewe. Kwa hiyo kwenye nyumba za kupanga kuna raha yake, lakini shida ni pale ambapo wewe uliyepanga hujaoa, alafu wenzio wameoa. Sasa wale waliooa wakiwa na watoto, wale watoto kama hawakupendi watakusababishia tu matatizo. Hivyo mahali rudi kutoka kwenye mishemishe zako, unakuta watoto wamechukua ndala zako, walikuwa wanaziendesha kama magari, alafu wameenda kuziweka kwenye nyumba ya mke wa dereva. Sijui unajua madereva walikuwa na hasira, ameenda ameziweka yule mtoto, alafu alikuwa na adabu mbaya, anachukua rangi anaweka tofauti, yaani ya kwako nyeupe anaichangana na yule dada nyeupe, nyekundu na nyekundu, yaani zinakaa kuonesha mlitoka mlienda kuoga, alafu wakati wa kurudi sasa mkavaa ovyo ovyo. Hakuna kazi ngumu kama kwenda kuzibadilisha zile dawa, kwa sababu unajua kabisa mume wake akinikuta nitamwambia nini. Yaani hii ni sawa na hivi, mna ugomvi na mpangaji mwenzio, mmekorofishana kabisa, alafu unarudi ukaangusha nazi kapasukia mlangoni kwake. Hayo maelezo sijui utayatoeje kwamba ni bahati mbaya, kwa sababu wewe moja kwa moja anahisi unamloga, umeelewa? Au yaani sio, yaani mfano mwepesi ni hivi, kesi hii ilivyo ngumu. Unapika mayai kwenye gesi, gesi ikaisha kati yai haijakauka